Hii ni The Tea Podcast. Karibu sana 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 kwa episode nyingine. Mimi naitwa Taiya, nitakumbusha kila siku jina langu kwa sababu lazima ulifahamu. Unachotakiwa kufanya ni usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo ni Tee Production. Hapo unakutana na episode zote za The Tea Podcast. Siko peke yangu, niko na mrembo mlimbwende Miss Mwanza mwaka uliosahaulika, lakini niko naye hapa, mtamjua tu taratibu.
Mwaka hujasahaulika jamani, 97 kule. 97, 67, yes. 1967 nilikuwa Miss Mwanza, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Majina yangu mimi ni Edith Kairanga. Ukiniita Eddie na enjoy zaidi.
1967 hata mamangu alikuwa na mpango wa kuzaliwa, but it's okay. Tuko hapa kwa udhamini kabisa mzuri wa hapa tulipokaa, decoration, sofa kali, kila kitu tunachokiona hapa ni kutoka Quality Home. Wanapatikana Mikocheni kwa Mwinyi.
Yeah.
Pale ukifika kuna bango kubwa tu utakutana nalo. Kama unatokea, let's say labda unatokea Morocco, ni mkono wako wa kushoto, lakini kama unatokea Kawe ni mkono wako wa kulia. Utakuta bango limeandikwa Quality Home. Hupaswi kuishi kwa shida kwa sababu maisha ni mafupi sana. Pata kitanda kizuri, decoration nzuri, sofa kali, unaelewa?
Maua mazuri.
Maua mazuri, si unaona sisi tumekaa pazuri.
Yeah. Exactly.
It's not easy. It's not easy.
Okay, T, umemaliza? Au bado una watu wako wa kuwatambulisha?
Yeah. Wa kuwatambulisha. Wengine nitawatambulisha, wako wengi wa kuwatambulisha. I have my, yani,
Okay.
tuna watu behind hapa ni wa muhimu sana, alafu wanafanya kazi kubwa sana. Tutawatambulisha tu siku moja kwa sababu we have a very very handsome man around here.
Sawa. Taiya Odero, I have a very simple question kwako.
Yeah.
Sasa hivi nikiambiwa niite mastar, yani watu ambao wameshajitafuta tafuta wakajipata, you're one of them.
Uh-oh.
Inawezekana ukawa bado hujafika pale ambapo unatamani au ulikuwa ukitamani, lakini kuna sehemu mimi
Ngoja kwanza, ngoja nijiweke vizuri. Umesema?
tengeneza mama. Yeah.
Umesema?
Kuna mahali yani mimi nikiposti tu kivideo huku jamani fulani, mbona mimi hawanioni kwani?
Sijasikia.
So I have a very simple question kwako, nataka nijue kitu kimoja. Before hujapata hiki kitu kidogo labda au kikubwa ambacho unacho sasa hivi, ulikuwa ni mtu tu wa kawaida kama mimi, yani mwananzengo.
Yes.
Ulikuwa unatamani labda kudate na mtu ambaye let's say a celebrity?
Hell no. Big hell no. Celebrities.
Jamani, hata sijamaliza nimekatisha.
Yani ulivyosema nimewahi sijui kutamani kudate hell no.
Why?
Sijawahi kutamani.
Kwa nini?
I think I have strong reason za kwangu. Unajua before sijawa at least kuwa na kajina kadogo niliko nako. Nilikuwa ni mwananchi wa kawaida kama wengine. Still mi ni mwananchi wa kawaida. Lakini nilikuwa huko sehemu ambayo naangalia watu, umeelewa?
Nimefuatilia vitu vingi sana. Nimefuatilia stories, nimefuatilia mahusiano, nimefuatilia maisha, lifestyle za kwao.
Yes.
Kila kitu is a mess. I'm telling you.
It's a mess.
Mess.
Okay.
Niamini mimi. Yeah. Kwa hiyo sikuwahi kutamani.
Wewe una experience. Lakini before ulikuwa unafuatilia na ukaona kila kitu is a mess.
Yes.
How could you know kwamba hii ni mess wakati haujai experience?
Okay. Sijai experience, lakini naweza kusema it's a mess kwa sababu celebrity hata kula yake watu wanataka kujua amekula nini.
Okay.
Alafu mi ni binadamu ambaye sio kila kitu changu lazima wewe ukijue. Eti kwa sababu mimi ni celebrity, wewe sio celebrity. Eti kwa sababu wewe ni shabiki yangu basi unataka ujue nimeamka saa 7 kwanza out of yani.
Una date na nani? Umeenda wapi?
Kwa hiyo hivyo vitu vilinifanya nikasema, ah, mbona watu kama wanafuatiliwa sana. So hata ukidate mtu kama huyu means you are not comfortable with your life. Kwa sababu vitu vingi vitakuwa vinaongeleka, inawezekana vikawa vya kweli, sio vya kweli, umeelewa? Kwa sababu kuna picha ambayo celebrities wanazo. Ukiwa celebrities, watu wanaamini wewe unatembea na filter. You understand, eh?
I understand.
Yaani wewe kila unapoenda una make up 24/7. You are perfect.
Yes.
Sasa nilikuwa nawaza like, do I have to date a celebrity? Mwanaume celebrity, unawaza like watu wanahisi ana hela. Umeelewa?
So wanahisi, yani sisi wananzengo tunajua mastar.
Wana hela.
Exactly.
See now. Okay, wana hela, good looking, everything wanachokiposti, wanachokiongea, kinachoonekana ndivyo walivyo. Umeelewa? Kwa hiyo hicho tu kilinifanya nikahisi nitaishi maisha fake sana if I will date a celebrity. Kwa sababu kuna vitu vingi nyuma ya pazia inabidi nivifiche, to save my relationship, unajua, to save mimi pia, kwa sababu wengine tumekulia kwenye familia ambazo wakisikia you are dating, kabla hujafika kwenye dating a celebrity, hapa tu you are dating, ni maombi, wachungaji, wazee wa kanisa, wanakwaya, familia nzima, kaibada maalum, maombi ya siku 3 kavu, mlimani, mnatafuta mlima huko ndani ndani.
Kwa sababu ya fans wako. Oh. Kanafanywa kaibada kwa ajili ya mahusiano yako. Sasa hapo ndo unamdate celebrity.
Why you na date celebrity? Hey.
Hey, hapo ana hela kama Mondi hivi.
Aya. I don't want to dream about that. Sitaki yani. Sio kitu nataka.
Now you are one of the stars.
I don't know.
Can you date
I don't know. Can I date what?
a celebrity?
I don't know.
Lakini wewe ni celebrity. Kwa nini unawakataa wenzio?
Siwakatai. Siwakatai. Unajua tatizo liko wapi? Sio kwamba nawakataa. Nitakupa fact. Mimi kudate celebrity inaweza kutokea kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Alafu kama umewahi kufuatilia, ma celebrity wengi wanadate celebrities. Do you know the reason?
Why?
Ndo cycle yao.
Oh.
Mimi nitatoka, we ni mwimbaji, mi ni mwigizaji. Nitaimba wimbo wako, nitauposti Instagram. Nitakutana na wewe, tutakuwa washikaji. Ni ngumu sana mtu wa kawaida akaposti wimbo wako ukampa attention kama ambayo utanipa mimi.
Tena huwa hata hawatutagi, yani wanakupost hivyo hivyo.
Nafikiri unaanza kunielewa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu yani ndo vinatufanya ma celebrity wanadate wao kama wao. But to me,
Yeah. Jamani, Taiya Odero hawezi kudate celebrity na yeye ni celebrity.
I think I need a prayer.
Really? A prayer now?
Seriously.
Okay, mimi nilikuwa nahisi ukimdate celebrity na wewe unapata nafasi ya kupaishwa. Yaani akikupost kwa mfano unamwona vile Jux na Karen.
Okay. Yeah.
Mimi binafsi nilikuwa simjui yule dada. Lakini boom, daddy, me I want to, huyu hapo.
Ukamjua. Yes.
You see? So nikawa nahisi labda mtu akimdate celebrity kuna namna na yeye atafika somewhere na ata enjoy.
Yeah. Usijidanganye my dear friend, kwa sababu cha kwanza unachotakiwa kujua, we ni msichana, umeelewa? Kabla hujamdate hiyo celebrity na kuwa na ndoto za kwamba siku moja labda na mimi nitakuwa there, kila mtu ataniangalia, kwa sababu namdate mtu fulani. Jiulize tu swali moja very simple, watu wangapi wana ndoto kama ulizonazo kwake?
Wanampambania DM nini?
DM nini, watu wamecheki like, unamtaka nani? Mi namtaka Nashokazi, Nashokazi. Rafiki yake nani? Rafiki yake Idris Ramoyo ndo marafiki zake. Umeelewa? Wanamcheki Idris, wanamcheki Ramoyo like, bwana mimi unajua yani yule rafiki yenu yule, umeelewa?
Mi nampenda.
Lakini yeye ana mtu ambaye anamtazama kama girlfriend wake. Sijui unanielewa. So usidream hata. Kama una ndoto acha. Hautakuwa maarufu kwa njia nzuri. Utakuwa maarufu kwamba si alichezewa na fulani akaachwa. Hiyo nasikia kwanza nasikia mbona alijipendekeza wenyewe, mbona nasikia alimDM mwenyewe, mbona nasikia alimtafuta mwenyewe.
Wameachana wale.
It's a mess.
Hiyo ndo mbaya, yes.
It's a mess.
Hiyo ndo mbaya.
Alafu inapokuja swala la mahusiano, sometimes wanatuambia, oh, hutakiwi kuangalia huyu ni maarufu, huyu sio maarufu. Of course mahusiano hayachagui status. But my dear friend, if you are not a celebrity, usiingie kwenye mahusiano ya macelebrity eti kwa sababu wewe umemuona na unampenda, unamtaka.
Now I have another question, T. Mfano ndo nimekudate sasa hapo, you are not a star. Yani haujaenda mahali, lakini una labda ni msanii, ni mwigizaji, una kitu chako, yani you want to go there. Mara hivyo ndo ushakuwa na nikuache.
Sasa kuna mahusiano ambayo yanaanza kabla watu hawajawa maarufu. Mfano, labda nilikuwa na date mtu ambaye alikuwa anajua ndoto yangu kwamba bwana Taiya anataka kuwa mwigizaji mkubwa, umeelewa? Taiya anataka kuwa mtangazaji, anapenda, ni vitu anavipenda. Lakini unajua kuna watu wanakutengenezea mazingira like you have to trust them.
Exactly.
Oh, yani kuna situation tu wewe mwenyewe unajikuta like okay, I have to trust this guy. Afu ukimwangalia kama nilivyosema is cute, you're telling yourself like unajua mi mpaka yuko na mimi mpaka sasa hivi. Au wengine siwezi kumzuia, afu wanaume ni dhaifu. Stay there my dear friend, wanaume ni dhaifu kwa sababu sisi hatuna feelings, si ndio? So mi sijui kama na hiyo experience ya kudate maybe nayo, maybe sina, lakini the end of the day kuna macelebrity wanaishi maisha mazuri sana na wana mahusiano na wote ni macelebrity. We have Wahu and Nameless from Kenya.
Yes, exactly.
Hivi Tanzania tunao?
Tanzania. Ton, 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 ton.
Tuombe kwanza Mungu kabla hatujajibu, maana tunawatafuta.
Hivi kweli Tanzania jamani ndo mpaka tutafute hivi?
Tunawatafuta. Tunaye nani? Nani tunaweza kumweka like, huyu nani?
Nandy na Billnass.
Mic check, mic check. 1 2 1 2.
Microphone test. Ah, sawa.
Okay, Nandy na
Billnass.
okay. Wameanza mwaka gani wale?
Ngoja ninywe maji.
Kunywa, kunywa. I understand you. Kwa hiyo kwa kifupi Tanzania hatuna ma role model ambao tunaweza kuchukua mfano kwamba huyu ni celebrity, so ndoa yake imekaa muda mrefu.
Hapana. Kuna wale wa Manzese, titi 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 titi, Manzese na Real na Aika.
Yeah. Nikukumbushe tu kwamba Nahreel is from Musoma.
Mtoto wa mkono yule. Watu wa kanda ya Ziwa.
Sehemu ambayo hakuna mtu anaweza kudhani mapenzi yanaweza yakadumu muda mrefu.
Lakini inawezekana kule ndo amezaliwa. Tanga pamekuwa tu.
Hapana.
Ah, mimi na wasiwasi.
Sio Musoma. Sehemu mkoa ambao hamna hata karibu. Eti sasa unaingia mkoa wa Mara.
Baba Boke. Kuwa strong.
Kuwa strong.
Lakini nikwambie eti kuwa strong mpaka kwenye mahusiano, si ndo maana wamedumu?
Yeah. Hapana. Lakini I hope wana challenge zao, lakini kwa sababu wenyewe wamedecide like sisi maisha yetu watu wametujua kwa sababu sisi ni wanamuziki. So wanatakiwa wa concentrate na muziki wetu. Unajua kinachokuja confuse ni kwamba tunataka watu waishi na sisi kwenye kile ambacho hawatakiwi kuishi na sisi. Yaani utataka tukujue wewe umetoa wimbo, utataka tukujue leo umenunua kiatu kipya, utataka tukujue ndani kwako umebadilisha kitanda, utataka tukujue, yani utataka tujue zile details za ndani ambazo maybe hazituhusu. Sio maybe hazituhusu, utasababisha sasa ndio zile unakuta karudia nguo.
Yes.
Kwa nini karudia nguo? Kwa sababu umeruhusu watu waongelee personal issues zako, umeona?
Yeah. Kweli.
Kaenda kusuka sijui saluni gani? Nakwambia kaenda kunyoa sijui wapi, umeelewa? So I think kwenye mahusiano haina issue ya wewe ni star au sio star. Kwenye mahusiano ni wewe namna ambavyo wewe na Mwenzako mnachukuliana.
Wako, yes.
Unaweza ukadate star, wewe sio star na mahusiano yakadumu. Kwa sababu ukiwa mtu wa private, yani una privacy zako, nafikiri hata watu wengine wataheshimu.
Yakadumu sana. Unaweza kusamea cheating?
What?
Hakuchiti yani chiti chiti kweli.
Ngoja kwanza, nimecheatiwa na nani sasa? Celebrity mwenzangu au ambaye sio celebrity?
Ushasema hauwezi kudate na celebrity. How could I ask that question?
Ah, love can
Love kani, love kani.
some things can happen. Umeelewa?
Sema nimependa hiyo love kani, love kani.
Love can ride you somewhere ambayo hukufikiria ungeenda.
Oya, mtoto wa mama mkwe.
Okay, naweza kuvumilia cheating, lakini na depend.
Ina depend.
Unajua hakuna kwanza, kwa nini nasema ina depend? Tunachitiwa sana.
Na hatujui. Sasa ndo umejua.
Umeelewa? Tunachitiwa sana. Ukiona umejua kuna kiherehere chako kimekutuma mahali.
Ah bwana, kuna vingine vinajileta tu vyenyewe.
Sasa vikiji, ndio maana mi nina point zangu kwamba ukiona umejua kuna kiherehere chako kimekutuma mahali, na kama sio kiherehere ukaja ukajua tu, basi hapo hakuna mapenzi kati yenu, kwa sababu what I know, mtu yeyote anayekupenda atakuheshimu.
Okay.
Kwa hata kama anafanya ujinga kwa kiasi gani, haiwezi kufika kwenye extent ya wewe kujua, ila ikifika stage umejua, mawili: heshima kwako imeshuka, au wewe kuna kitu umekitafuta, au tuna vierere fulani hivi ndani ya moyo ambavyo jinsia zote wanazo, alafu kuna kujisahau.
Anafuta vimessage. Okay. Yeah. Aha.
Wewe unaweza zako huko, let's say ndo umeenda kwa boyfriend, umeelewa, uko zako pale busy na nini, akaja akamwambia, "Ah, babe, kuna kitu hiki hapa, hichi kichekesho kinachekesha sana." Anakuonyesha hivi message inapo pale juu pap.
Mume wangu.
Sijui unaanza kunielewa, eh? Alafu anaulizwa swali ambalo wewe au anajibu kitu ambacho wewe hujawahi kuulizwa. Hapo unasamehe au hutosamehe?
Ah, inategemea.
Mi hapo nitasamehe kwa sababu amejitahidi sana kuficha na nimeona kwa sababu mazingira ametaka mi nione. Lakini kuna yale direct, yani like
Unafanyiwa kweli yani.
yani atapokea simu anasema vipi? Basi nitakucheki, ngoja ngoja kwanza, kuna issue namalizia hapa. Wewe ndo issue anayoimalizia.
Ah.
Unataka hapo nikusamehe kwa sababu zipi? Kwanza utanieleza unaongea na nani. Pili, tutapiga hiyo namba, tutaweka loudspeaker, tujue kama ni bosi wako, mfanyakazi mwenzio, au your left hand au mchawa wako unayeogopa kuongea naye mbele yangu.
Rafiki yako au nani?
What is going on? Kwa sababu kwanza dunia imebadilika.
Unayemwambia kwamba kuna kitu unamalizia.
Unaweza ukawa unaitika itika hivyo nikajua ni rafiki yako, kumbe mwanaume mwenzio ni mke mwenzangu.
Ni mchepuko. Umeongea point kubwa sana.
Hey, things can happen. So kuna cheating unasamehe, kuna cheating huwezi kusamehe.
Unaziacha. Sasa mimi bwana, mimi nimewahi kuwa na mahusiano fulani.
Woo!
Na hayo mimi nina moyo wa kusamehe sana ti.
Na celebrity.
Yani half celebrity, half, I'm telling you, yani hakuwa kwenye piki ile kubwa ya ucelebrity.
Okay.
Ila kuna sehemu yani akisimama hivi watu 200 wanamjua, yani wa maeneo yale kwa yes.
Wanamjua. Okay. Bongo Flava artists.
Ehe, you can understand. Yani
Ni Bongo Flava movies presenter, footballer.
ni no. Ni msanii tu we jua. Ni nini kwani?
Gospel artist.
Sorry. So, wakati na mdate yule kaka, vitu kama hivyo vilikuwa vinatokea.
Yeah.
Kuna siku tulikuwa tuna shoot. Sawa? Nishaharibu jamani.
Amna, tuendelee tu.
Okay, nishaharibu, ni mwigizaji jamani. Sasa wakati tuna shoot, mimi simu yangu ilikuwa imezima, alafu mimi ndo nilikuwa AD.
Hapo uliyataka we mwenyewe.
Umeona? Nikazima simu.
We mtu analia bila kupigwa, lakini unaendaje kudate na mwigizaji?
Ameniigizia yule mpaka kwenye mahusiano. Yaani nakwambia hivi nimemuAD mwenyewe kaniigizia.
Yamekukuta.
Ndugu yangu, Nimekutana na message, yani nimepewa hivi simu kama hivyo ulivyosema. Niko very busy, yani nimefocus hivi, yani na script nini, si unajua tena mambo ya matayarisho.
AD AD tena.
Kimessage hiki hapa.
Kikapopa hapo juu.
Ti, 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 ti. Nikabaki, he? Mume wangu.
Jina ambalo hata wewe mwenyewe hujawahi kumuita.
My rich friend.
Ndio maana basi akacheat.
Hivi unajua neno mume ni gumu sana.
Of course.
Zito, yani ukiona umemuita mwamba mume, hajikubali kinoma.
Yeah. Sasa hiyo ugumu wa hilo jina ni kwa sisi wa kanda ya kule.
Kwa kweli kule kwetu sisi wagumu.
Huku mjini mbona tunakutana the day one asubuhi, jioni, mume wangu umefika nyumbani.
Mimi I can't. Nikikuita mume wangu. Bro. Kula chuma hicho. Basi bwana, kimessage kikaja hapo juu. Yaani mudi yote ya kazi kakata. Nikabaki hivi. Afu namuangalia niliposimama namuona kabisa yule pale. Afu anacheka, yani anashuti, ana raha. Sasa ni mnyonge.
Watu wanawaza Idi vipi?
Sijui. Na ulikuwa ukizingua napita na wewe na mia. Mudi ishabadilika. Basi bwana, nimekasirika, nimejisikia vibaya, yani moyo umeenda hivi.
Yeah.
Natamani yani niache, lakini ukumbuke ndo niko kazini.
Ndo uko kazini, yes.
Lazima nijihold. Basi bwana, nikakaa nafanya kazi, nafanya kazi, lakini I'm not happy at all.
Yeah.
Yani sikuwa na raha. Afu kitu kingine ni mtu ambaye alinitengenezea mazingira ya kumwamini sana.
Yes.
Kwa hiyo nikawa namuamini sana, muamini. Sisi jamani wadada tunaowaamini wakaka kwa mioyo yetu yote.
Unaambiwa kuna wanadamu huwezi kumbadilisha. Mwanamke ambaye ameamini kwenye mahusiano na mapenzi and in love.
Very hard.
Yaani huyo ni kama yule anaye nani? Okay.
Hallelujah.
Amen.
Basi kuna akili yako moja imetikisika nakwambia. Basi bwana, mimi kweli nilipotezea.
Yeah.
Afu yani nikajifanya kama nimesamehe, lakini tena hata hakujua kama kuna kitu kimetokea, mimi nikakiona.
Ukasamee na ukarudi very happy woman. My dear friend, you are wife material na ndoa yako itadumu miaka.
Ni wife material ndio, lakini material gani tutaelewa.
Sasa hayo material gani tutajua huko mbele kama ni nani ya plastiki au na nini nini ya, tutajua, but you are a wife material.
Sufi, thank you, amen. Leave that shit behind.
Samee cheating zote. Move on.
Leave that one.
Lea watoto wako mpaka siku kifo kitakapokuta humo ndani uchomwe na mkaa. Nasamee cheating. I can't.
T, T. Hiyo nimeiacha. Nikapotezea. Afu kituko kuliko vyote, baadaye akaja akakaa sijui akaona ile message akaanza sasa kujishtukia yeye. Mudi yake ndio ikabadilika kuliko mimi. Mimi nikaja tena nikaanza kumuuliza, vipi?
Baby, what is wrong?
Mbona kama
Mbona umekasirika?
Jamani, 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 huo moyo ni mgumu sana. Siwezi. Siku mbili zimepita. Ya tatu jina jingine kabisa. Nikatuma tena message. Unaendeleaje na shooting mpenzi wangu? Mimi ndio nina simu. Tena nakwambia nini kama
Kwa nini usingeacha kushika hiyo simu?
let me tell you something baby girl. Kuna kitu kama ka spirit, yani ukishashika simu kitu kikakutokea kama hicho.
Yes. Yeah.
Kuna siku sasa kama hiyo siku mimi simu imenikuta ninayo. Yani sikumbuki hata niliiomba kwa ajili ya nini. Lakini tu ninayo. Kimessage tena kikaja. Sasa kile cha pili kikanifanya mimi niende kwenye uwanja wa message. Like the other day was Irene. This day it's Joyce. Nani mwingine ambaye simjui? Nikaanza sasa kukagua simu. Ni dada.
Penzi la star hilo.
Dada. Nilijuta kukagua ile simu. Watu kama nililigeti.
Mwana kulifind, mwana kuligeti.
Tena nililigeti na zaidi.
Oh.
The good and the bad side of mine nilisamee kabisa. Yaani nilikuja tu nikamwambia I'm telling you.
What? 6?
6 niliowajua. Ambao sijawajua.
Chai! Chineke Papa God, I cannot do that. Me.
Tufyakwa.
Yeah. I don't want peace. I 6, like,
God is my witness. Nilisamee na nikaamua nikamwambia kabisa hivi, sasa kibaya kuliko vyote.
Dear Lord, we have your daughter here.
Wewe tulia.
Naomba direct mbinguni. Asilambe hata glucose maana atakuwa hajachoka.
Tulia wewe ujue. Tulia.
Ukasamehe na mahusiano yakaendelea.
Nilisamee. Yakaendelea, lakini niliapa muda.
But it seems like ulikuwa in love sana.
I was in love.
Yeah, ulimpenda sana.
Nilikuwa nampenda, afu
And ukiangalia the guy is cute. Ulikuwa like, oh my God, how can I leave this man to that girl?
sio achana sasa na cuteness. Unajua kuna yale mazingira tu mwanaume anakutengenezea unamwamini, yani unahisi kama yeye afanyagi makosa.
Don't say that. Kitu kimoja tu ambacho kinatujiaga kichwani like, oh my God, the way yuko cute hivi ni mwache hawa mchukue.
Apostika. Tulia.
Anapostika. We need prayer, guys. We need someone to pray for us. Kuna watu wanapostika, kuna watu hawapostiki. Either they're celebrity or they're not celebrity. Hicho ndio kitu ambacho nimegundua.
Exactly.
So me I don't think if I have kama na experience kuhusu celebrities na nini na nini na nini. Maybe I have, maybe I have. Yani sieleweki and I don't know what to say.
You are a celeb.
Kwa mfano,
Asubiri.
wewe unaweza kudate star? It's her dream.
It's not my dream, baby. It's not my dream to date a star.
Then it's what?
Kwa sababu mimi naweza nikasema tu hivi. Mimi mwenyewe yani tayari niko hapa yani yeah.
You're a star. You're a celebrity. We know, girl. We know.
Yes.
Woo. Take it that. Uh-huh. You are a star.
They should know that.
So?
Kama mwenyekiti tu wa mtaa anakufahamu wewe ni star bwana. Ah, kwani vipi? Mimi nafahamika, mwenyekiti wangu ananijua. Majirani pale nini?
Anajulikana wengi.
So turudi kwenye hii topic yetu hapa.
Yes.
Mimi honestly speaking, I cannot say no, but I cannot say a serious yes. Kwa sababu kuna watu ni mastaa na wana utu tofauti na sifa za mastaa.
Someone is trying to defend someone. Uh-huh.
Yeah. I'm trying. So mimi naweza nikasema tu kwamba I can date a star. Ila issue ambayo naweza nikasema yani sio naweza nasema siwezi. Kuna wale watu ambao ni zaidi ya neno public figure. Yani ni zaidi. Unawajua?
Mfano.
Si unawajua bwana Mondi, sijui Alikiba, sijui nani. Yani ni watu ambao, yes, ni watu ambao honestly speaking I cannot date them.
Harmonize, Rayvanny, Mbosso.
Lakini labda ndo nimeanza na yule mtu kidogo kidogo na yeye akafika hiyo level, kwa sababu we wish everyone to be the best. Mfano ndo nina date na mtu tu ni mdogo mdogo, msanii huku chipkizi, sijui anaigiza mtaani na nini, akawa star ghafla, huyu hapa Wema Sepetu. I will support the person. Na we are there hivyo. Akichange sasa akaanza kuleta mauzauza, oh,
Kwa hiyo sasa hivi ukiingia DM yako ukakuta
sema, ongea.
ukaingia kwenye DM yako ukakuta Fiston Mayele, Moses Phiri, Clatous Chota Chama, kuna ka DM pale, Mbosso, sijui nani, kuna ka DM pale kaza, hi beautiful, how you doing?
Tena hao wacheza mpira jamani, nawaogopa.
Tumesema celebrity, hatujaweka category.
Umewataja wakina Mayele.
Mbosso nimemtaja hapo.
Ah, Mbosso yani tena WCB jamani, mimi ndo jamani, mtanisamee.
Basi haya Mario.
Ai, jamani nitapigwa na Paula mimi.
Basi kijana watu yuko single Jay Melody.
Ah, we, nani kakwambia yuko single? We, naijua hiyo.
Ndio umekuta sasa DM yake.
Hapana.
Anakuambia unajua nimekuona siku nyingi, tulikutana sehemu fulani hukuniona, mimi nilikuona na kutumia na picha alikupiga. Ambia you know, natamani tu kuwa karibu na wewe.
Save for next time.
Unachokisema hapa ndicho jibu litakaloenda au unaturidhisha sisi wanadamu viumbe sisi?
No, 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 siwaridhishi. Yaani nachoweza kusema ni kile kile nilichokisema before.
Yes.
Kuna watu tayari ni public figure. Yaani ni yes, they are more than even the word public figure.
More than public figure.
Kwa hiyo ukitaka kuwa date kwanza unaanza kufikiria like, Mungu wangu nimekwisha mimi.
Sasa kama ukipata DM ya celebrity na umtaki, si umpeleke tu kwa Litome ili akukimbie.
Lakini makochi nini vya gharama ataanza kusema Ukisema tu yes, we can meet.
Lakini hapo utakuwa umeshajibu DM.
Wewe safari hiyo tayari ishaanza.
Kwako mahusiano ya okay, mahusiano ya celebrities ambao umewahi kuwafahamu Unahisi celebrities wanatakiwa wadate wao kwa wao au wadate mmoja celebrity, mmoja sio celebrity? What do you think about that?
Like Harmonize, Kajala
Yes, kama hivyo.
and Chuchu Hans na Ray. Kwa nini nimesema hawa watu? Mimi nilikuwa fan mkubwa sana wa mahusiano ya Harmonize na Kajala.
Okay.
Na
Harmonize and Kajala, you have a big fan of you guys here.
Exactly, I was a very big fan.
Amebakiza kuchora tattoo tu yenu wawili
Yani nimeichora ila ndotoni.
ndani ya moyo.
Nimeichora kwenye ndoto. So nilikuwa fan mkubwa sana wa kwao, ila sasa ambacho naweza kusema tu ni kwamba ukiwa una date mtu yoyote, yani sio tu star, yoyote ambaye una date naye, it doesn't matter ni star au sio star, kuna vitu tu atakuwa navyo lazima. So both of you should understand each other vizuri na mkakubaliana. Kinachowashinda mastaa wakiwa wawili pamoja ni ule kila mtu ni mkubwa.
Ndege wawili hao.
Yeah, yani mimi ni tai na we ni tai, we can fly tukafika kule juu wote. Who are you to hell?
Yeah.
Hicho ndo kinachowafanya wanashinda.
So Beyonce na Jay-Z wamewini wapi?
Not only Beyonce na Jay-Z, huyu hapa Ray Kigosi na Chuchu bado wako pamoja.
Na Chuchu Hans, yes.
Ndo nilichokuwa nasema kwamba hicho kiego kinatakiwa tu, yani mmoja akitoe.
Okay.
You can see, I don't know much about Vanessa Mdee na
Lakini Jay-Z alicheat.
cheating ziko everywhere.
Sasa imagine anachitiwa Beyonce. Who the hell are you?
Who are you? Tena mimi nikikuta umenicheat, unanipenda? Ah, I love you too baby. Yani wewe nakusamehe, tunaendelea. Yani what?
Kwa hiyo ukichitiwa afu mtu akarudi akwambia I love you.
Sio tu akaniambia I love you, ni naona ananipenda. I mean cheat. Only cheating. Ah, we anafanya vingapi ambavyo sijaviona?
So my dear friend, you can date a celebrity now.
I don't know.
Hapana, wadate kwa sababu kama wewe ni mtu wa kusamehe hivyo. Huwa una date celebrity, huwa udate celebrity, mahusiano yanahitaji privacy.
Exactly.
Nitakupa mfano kwenye hao ma celebrity ni watu wengi tu wanapenda kujidhalilisha. Wewe unaingia unajua kabisa huyu ana mahusiano. Yaani kwa kumuona tu unajua huyu ana mahusiano, huyu ana familia, huyu ana mke au huyu ana mume.
Yes.
Lakini wewe utaingia DM, utaanza kumDM, utafanya sijui nini, mwisho utachezewa, ukae hapo uanze kulalamika ma celebrity wazinguaji, kumbe wewe ndo unazingua, umeelewa?
Wazinguaji. Ni kweli.
Why don't you settle? Mtoto wa kike subiri wewe utafutwe, kataa, kwa sababu ukimwona tu mtu unajua huyu hawezi kuwa yuko single, umeelewa?
Yeah, ni kweli.
Hey, tuangalie sehemu ambazo tunaweza
Tukafiti na tukakaa.
tukafiti.
And another thing mimi naweza kusema tu hivi, kama ambavyo umesema kwamba it doesn't matter una date na celebrity ama una date na nini.
Yeah. Yeah.
Kila mtu ana upendo.
Yes.
Yaani kila mtu ana sehemu yake ambayo anapenda.
Yeah.
Anaweza akawa anapita kwako, lakini kuna sehemu ataenda ni nyumbani kwake.
Yeah.
Yaani it's a place ambapo anaita home. You understand?
Yes. Yeah.
So ambacho nataka tu kusema ni kwamba kama ambavyo wewe umesema, haijalishi una date na nani.
Yeah. Yeah.
Yote ni mahusiano. You're dating a celebrity ama sio celebrity, bado anajitafuta, whoever you are dating.
Yeah.
Yaani ambacho tu unatakiwa kujua ya kwamba hayo ni mahusiano na kila mtu kuna sehemu anapaita this is the place I call home.
Yes.
Sehemu ambayo napenda.
Yeah.
Very peaceful nikiwa naye, nasikia vizuri. Kama unaingia rohoni hivi.
I preach, sister, preach, preach.
Yeah. Let me go deeper. Kitu kimoja tu ambacho nataka kukuambia wewe ambaye unasikiliza au unaangalia sasa hivi ni kwamba
Yeah. Yeah.
ndugu yangu, mahusiano yako ni ya kwako wewe na mtu wako.
Yeah.
Yaani ni wewe na huyo mtu wako.
Na huyo mtu wako. Yeah.
Kuna vitu usitulazimishe tuvijue eti kwa sababu wewe ni celebrity basi tujue ti leo una date na huyu.
Yes.
Alafu ili yawe mazuri kama ambavyo tumeona Nameless na unahisi, mimi ninavyohisi, nahisi wana vitu vyao ambavyo wanavipublicity na kuna vitu vyao ambavyo wanavificha.
Yeah. Yes.
Kuna hizo ups and downs zao ambazo hatutakaa tuzione, lakini sio kwamba hazipo, zipo.
Yeah. Ni kweli.
Na kuna vitu vyao ambavyo wanaamua kutuonyesha.
Yeah.
That's all I can say.
Upendo upo kwa kila mtu, awe celebrity asiwe celebrity.
Exactly.
Tafuta yule ambaye wewe unaona hapo unaweza kusettle down na usidhalilishwe. Tafuta sehemu ambayo utapata amani yako na utabaki na heshima yako ambayo uko nayo.
Yeah. Yes.
It is what it is. Mimi naitwa Taiya Odero na hii ni The Tea Podcast. Usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube, inaitwa Tee Production. Ingia hapo, subscribe, like, share, na angalia vipindi vyote ambavyo viko hapo. Ni sisi hawa hawa ndo tuko sisi hapa, sisi ndo tuko, utake usitake ndio sisi tuko hapa. Tutaongea vitu tofauti tofauti. Usisahau pia kuingia kwenye mitandao yetu ya kijamii, zinapita hapo chini. Share na sisi kile ambacho unataka kushare na sisi. Shukrani za kipekee kwa Quality Home kwa kutufanya tukae sehemu nzuri na tuchill namna hii. Until next time, my name is Taiya Odero.